Kariakoo Derby tunafahamu Kimwaga, kuna vitu vingi sana ambavyo vinaonekana kuzungumzwa, si ndio?
Yes.
Mchezo uliopita Fiston Kalala Mayele alionekana kuwa mwamba mbele ya Henock Inonga Baka katika dabi ya Community Shield, kwa maana ya ngao ya jamii. Tuliona fujo za Mayele kwa mwamba Inonga, si ndio? Vita ile ya Mayele alishinda kwa sababu alistahili kushinda. Aliweka kamba mabao mawili na akambaki kama anamtetemesha hivi Henock Inonga Baka. Ushindi wa Mayele inaifanya vita yao kuwa sare kwa sababu dabi kabla ya ngao ya jamii Inonga alishinda kiasi cha kwenda kumpongeza Fiston Kalala Mayele wakati anatolewa kwenda kuchukua nafasi, akitoka na Heritier Makambo alikuwa anakwenda kuchukua nafasi yake ndani ya kiwanja. Katika dabi ile Inonga alishinda, si ndio bana eh?
Akashinda bana.
Katika dabi hii Henock Inonga Baka atatakiwa kushinda, si ndio bana? Na endapo atashindwa mara ya pili mfululizo, inawezekana anaweza akatuaminisha kuwa hamuwezi tena Fiston Kalala Mayele.
Ukiangalia jinsi ambavyo wachezaji hawa wawili, naweza kusema kwanza wachezaji ambao wanajuana. Yaani sio ni wachezaji ambao watu wamekuja kuwaona hapa, wenyewe though pia wanajuana kwa sababu wametoka katika ligi moja kule Kongo. Kwa hiyo wako vizuri na wanajuana kabisa kwamba mchezaji huyu ana bora gani na mchezaji huyu pia ana ubora gani. Kwa hiyo kule kujuana kwao pia wamekuja kupaendelezesha katika ligi hii, na bahati nzuri wamekutana katika timu ambazo ni tofauti na timu ambazo zina mashabiki wengi sana. Na unapozungumza katika dabi na kila mtu anapocheza katika mchezo ule, utaona hata makipa wenyewe huwa wana battle kwamba kipa yupi ambaye ni bora katika idara yake ya kulinda mabao. Hata pia nazungumzia mabeki huwa wanakuaga pia wanashindana bana kuweza kuzuia forward za kila timu pinzani. Kwa hiyo kile ambacho kinafanyika kwa upande wa Henock Inonga kuweza kumzuia ama kuwa anamwataki sana Fiston Kalala Mayele ni katika kuendeleza tu ile battle ya timu, lakini pia battle ya wachezaji wenyewe, kwa sababu kama hakuna kutetema tena.
Hakuna kutetema tena.
Na maana pia kuna mchezo mmoja tu derby pia Young Africans walishinda. Tulishuhudia jinsi ambavyo Fiston Kalala Mayele alimfuata Inonga na akaanza kumuonyesha zile style ambazo alimfanyia yeye kwamba tumekuchapa, nimekuchapa, nimekuchapa, nimekufunga katika mchezo. Kwa hiyo unakuja kuona ni baada ya mchezo huwa kuna matani ama hawa wachezaji baada ya kuweza kutunishiana zile mbavu na kuonana nani ni mwamba mwenzie, basi na kuonyesha utani kidogo. Kwa hiyo kama utakerekwa basi ndio hivyo, mimi nimekuweza. Kwa hiyo wanacheza katika staili hiyo ya kuweza kuonyeshana nani ambaye ni bora zaidi katika kila idara, yani kuanzia hata ka backline, kwa sababu sio ni Inonga tu, hata kuja kuangalia wakina Joash Onyango tunaona kuna kazi ambazo anafanya, lakini bato kubwa ambayo nanili ambayo anaifanya, unazungumzia Inonga na Mayele, naweza kusema ni kule kujuana na urafiki ambao amekuwa nao tofauti kabisa kabla ya kuja katika ligi ya Tanzania.
Na Kimwaga, unadhani Henock Inonga Baka anaweza akawa yuko sahihi zaidi kwa kiwango gani katika kuweza kuiwini bato dhidi ya Fiston Kalala Mayele katika msimu huu, aidha kwa kuanza na Joash Onyango ama Mohamed Ouattara? Mara kadhaa Joash Onyango amekuwa kama punda ambaye anakubali kutumwa na Henock Inonga, alafu mara nyingi Henock amekuwa akifanya zile clearance kwa Fiston Kalala Mayele ambaye anatoka kama anampita Joash Onyango, mara nyingi huwa anakutana na Henock Inonga na hapo ndiko anafanya zile slide tackling ama namna nyingine yoyote na kuweza kuini bato. Unadhani pacha ya Henock Inonga na Joash Onyango ama Henock Inonga na Mohamed Ouattara ni pacha ipi ambayo inaweza ikamsaidia Henock walau kuweza kutengeneza mtiririko au mnyororo wa kuweza kuishinda bato safari dhidi ya Fiston Kalala Mayele?
Bato nzuri ama squad nzuri katika safu ya ulinzi, naweza kusema mimi huwa naiona ile ya Joash Onyango pamoja na Henock Inonga. Kwa sababu hawa ni watu ambao wanajuana vizuri kabisa. Ukiangalia kucheza pamoja kwa muda mrefu sana.
Na wamecheza pamoja kwa muda mrefu.
Ouattara Mo na Inonga tulishuhudia jinsi ambavyo Ouattara alivyokuja. Kulikuwa kuna majukumu. Kila mtu anatamani kumpa mwenzie majukumu afanye kitu na mwingine anaweza kusubiri kwamba Yesu umefanya hichi na mimi naweza kufanya hichi hapa. Yaani kuna kule kusubirishana, bana bana fanya hivi na mimi nitafanya hivi. Tulikuwa tunashuhudia mistake ambazo zilikuwa zinafanyika katika upande mzima wa clearance, hasa mabao tunakuja kuona saa nyingine bao linafika linapita, Inonga yupo hapo hapo, Ouattara yuko hapo hapo. Kwa tunashuhudia hiyo. Lakini kwa upande wa Unamzungumzia Mkenya Joash Onyango, wamekuwa wakijuana muda mrefu sana na Inonga. Kuna wakati tunaona Inonga, I mean Joash Onyango yeye kazi yake anakaa tu pale anasikilizia bana, anaambia uenda ka clear mpaka mtu anakuja kupiga kwangu, timiza tu wewe kila kitu chakimaliza na mimi nakisha namaliza. Ukipitwa wewe nikija kapitwa mimi, timiza tayari tushamaliza, wameshatumaliza wapinzani, wanafunga bao. Kwa hiyo
Kwa hiyo unaamini kwamba kufahamiana kwa pacha ya Joash Onyango pamoja na Henock Inonga inawezekana kabisa wakashirikiana nao kwa ajili ya kumwingiza kwenye bato ya takatifu Bwana Fiston Kalala Mayele na akamaliza pasipo kutetema?
100% kabisa, yani ni moja kati ya wachezaji ambao yani licha ya kuwa Inonga huwa anamkabia sana anamkamia Mayele, lakini hata pia Joash Onyango sidhani kama wachezaji ambao huwa wanakubali kuweza kuisha basi Mayele wanatetema. Kwa hiyo kwangu mimi naweza kusema ni moja kati ya mabeki ambao natamani kuona katika mchezo wa tarehe 23 pacha yao ikiendelea kufanyika. Naweza kusema tutaona mchezo mmoja mgumu sana na mchezo mwingine wa kutumia akili sana kwa upande wa forward za Young Africans. So kwa Mayele tunaweza kusema maforward wote, kwa sababu Inonga pia tutakuja kuona, mimi ninamzungumzia Joash Onyango. Wakati Inonga anadili na Mayele utakuja kuona Joash Onyango pia anadili na watu wengine maforward ambao watakuwa wanahusika katika mchezo huo. Kwa hiyo unakuja kuona kuna na battle kubwa sana katika namna moja ama nyingine. Kwa hiyo natamani sana kuiona pacha ni pacha pia ambayo ni nzuri sana katika mabeki wa Simba. Ndio maana pia sasa hivi ukiangalia mwalimu Juma Mgunda amekuwa akitumia hiyo akiwa naamini kwamba yes ni wamekuwa wakijuana kwa muda mrefu, sio kama Ouattara ni mbaya, hapana. Ouattara ni beki mzuri tunafahamu hivyo, no doubt, lakini kumekuwa kuna ile kujuana na kuweza kupata experience zaidi za kuelekezana katika majukumu, kitu ambacho ndio timu inaangalia ili kuweza kupata ushindi.
Kwa upande wa Fiston Kalala Mayele, unadhani benchi la ufundi wanapaswa kuondoa zile dosari ambazo zilionekana kwenye game ya Al Hilal kwa namna gani? Kwanza kwenye game ya Al Hilal, Fiston Kalala Mayele alionekana kuwa mbali sana na lango la Al Hilal. Hii haikuwa bahati mbaya, bali ilisababishwa na aina ya watu ambao walikuwa wanacheza nyuma yake. Feitoto pamoja na Stephane Aziz Ki walikuwa wanashindwa kama kuungana naye hivi kwa wakati. Kuna muda, kwa sababu muda mwingi walibaki chini ya uwanja wakicheza kama double box to box midfielders. So juhudi binafsi zilimsaidia yeye mwenyewe Fiston kuweza kufunga bao kwenye game ya kwanza ile dhidi ya Al Hilal Omdurman. Young Africans bila shaka uimara wa Fiston Kalala Mayele unahitaji mpokonya mipira wa Yanga kwa maana ya holding midfielder Aucho na C box to box midfielder ambaye anaweza akamsaidia zaidi Fiston kuweza kukaa na kusubiri ile mipira ambayo inaweza ikadondoka na ikamrahisishia kwenye eneo la kufunga zaidi.
Kuna siku kama unakumbuka tulikuwa tumekaa newsroom tunapiga story. Tulikuwa tunasema unajua ili kuweza kufanikisha Mayele asiende popote. Unajua Mayele akabi na mtu. Anakabwa na mfumo. Yaani the way ambavyo nyie mtaweza yes.
Kwa sababu yani more energetic, lakini pia ni mtu ambaye ana ball control yake iko juu, lakini hata ukiangalia endurance yake, intensity yake iko very strong.
Ana ball control iko vizuri. Kabisa ese. Na ndio maana pia ukija kuangalia katika mchezo dhidi ya Al Hilal kule Sudan, walitumia mfumo ambao ulikuwa ni mgumu sana kwa upande wa klabu ya Yanga. Waliweza kuweka wakabaji
Sehemu ambayo alikuwa Mayele unakuta kuna watu karibia wawili au watatu.
wamekaa pale wanamkaba Mayele. Ndio maana pia kwa unashuhudia katika mchezo ule Mayele hakuweza kukaa kama center forward. Kuna wakati kwa unamuona Mayele analazimika kutoka pembeni kuweza kuvizia mipira, na hapo inakuwa ni ngumu kwa sababu mfumo ndo unamkaba. Wachezaji wanamkaribia kuanzia wawili watatu. Kuweza kuona magani pia ule uhatari wake, skills yake, kwa sababu pia jamani more energy, ana nguvu kabisa za kuweza kusha basi mabeki wawili ama mmoja na waacha. Lakini watu kwa wanafika kuweza kuzuia zile njia, lakini pia na uwezo ambao amekuwa nao. Kwa hiyo kwa upande wangu mie katika mchezo wa tarehe 23 dhidi ya Simba ni vitu vya kuendelea kuangalia kwa upande wa mchezaji, kwa jinsi ambavyo inabidi kuweza kuwin intensity ya Fiston Kalala Mayele, hasa kwa kutumia mifumo na mbinu za mwalimu. Lakini battle ya mchezaji mmoja kwa mmoja huenda ikaendelea kuwa ni ngumu sana kwa Fiston Kalala Mayele, kwa sababu amekuwa ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kujiposition, unaweza mkakaa wawili ama watatu na akaangalia jinsi ambavyo pengine anawatoa katika nafasi hiyo moja. Ni mchezaji ambaye anaweza kuwapisha hata wachezaji wawili. Kwa hiyo mfumo na mbinu za mwalimu katika ule mfumo ndo kitu ambacho kinaweza kumharibia malengo Fiston Kalala Mayele.
Kwa hiyo ukitaka kumsaidia Fiston ni kwamba benchi la ufundi wanapaswa kuanza chini yake na yani hawataki kuanza na box to box midfielders kwa sababu atalazimika kutoka kwenye eneo lake kushuka kwa ajili ya kuja kuchukua mipira chini. Baada yake wanapaswa kuanza na holding midfielder, mtu kama au inside 10. Inawezekana Faisal akacheza ama akacheza Aziz Ki, ili Wale wachezaji hapa unaweza ukasema pacha ya backline inapokuwa inahitaji nyakati ambazo inahitaji pengine kuhakikisha wanakwenda kuziba zile njia, sio vizuri za kupitishwa mipira kwa mtu kama Stephane Aziz Ki ama Faisal Salum, na kwa sababu ukiangalia kwa Young Africans Aziz Ki ndio mtu ambaye ana pasi ya mwisho sana, kwa maana ya assist pasi yake isionekane.
Aziz Ki. Yes. Nafasi ya mwisho, yes. Na saa nyingine pia tunamshuhudiaga, yeah, na saa nyingine unaweza kuona pia hata mtu kama Farid huenda akatumika namna hiyo, yeah.
Yes, hata Salum Abubakar pia Sure Boy ni miongoni mwa watu hao. Kwa hiyo ili kumsaidia Mayele kuhakikisha bato yake na Inonga inaendelea, kwa maana ya yeye kushinda, benchi la ufundi la Young Africans wanapaswa waanze na inside 10, mtu ambaye anaweza kumsaidia Mayele kwenye kutengeneza nafasi na mipira mingi zaidi ikadondoka ndani ya box na kuiconvert kuwa nafasi kuliko kutumia box to box midfielder.
Kwa upande wa jinsi ambavyo Young Africans wao kama ilivyozungumza wanatakiwa kufanya nini katika mlengo mzima kusha basi Fiston Kalala Mayele anaendeleza pale ambapo watu wanatamani kuona katika upande mzima wa kuscore. Licha hatujajua na wenyewe Simba na mpango gani upi katika mchezo huu ambao tutautumia, kwa sababu ni vitu ambavyo tutavisubiri. Young Africans ukija kuangalia sasa hivi
Kwa tunakubaliana kwanza kwa inside 10 mtu kama Stephane Aziz Ki, kwa sababu Mayele kwenye game, nimekupa mfano game ya Al Hilal, alikuwa mbali sana na goli, na alikuwa mbali kwa sababu mipira ilikuwa haifiki kwenye eneo ambalo yeye alikuwa anapaswa akae, kwa alikuwa analazimika kumove kwa ajili ya kuweza kuifuata ile mipira ili mambo yake yaweze kukaa zaidi. Mshambuliaji anapokuwa karibu na eneo la timu pinzani, si unaelewa vizuri eneo la box, manake ni rahisi sana ile mipira kudondoka, na ikidondoka kuna mtu kama Faisal Salum ambaye huwa ana deal na ile second ball, anapiga then shughuli inabadilika zaidi. Kwa hiyo tunakubaliana kwenye eneo hili kwamba Mayele anahitaji msaada kwa ajili ya kuhakikisha bato lake linaendelea kuwa sawa zaidi, ili ngumi zipigwe ndani ya kiwanja.
Kila mtu
Hizi ngumi ambazo zinapigwa sio ngumi za
za Mandonga.
sio za mandonga, ni ngumi za dakika 90. Yani manake kama mtu akipigwa uppercut, left hook moja matata ama right hook inatoka na nini?
Anakaa chemba kidevu lazima ukae na meno.